Sasa hivi mgongo ndo unakuja, lakini sasa mwanaume unamchukuaje? Achukue za mashoga, achukue za mashoga. Sasa sisi ambao tunasimamisha awachane nazo za mashoga, hizo hazifanyaji kazi. Ila sisi awache zetu jamaa, amrudishie. Na tunataka kuhakikisha kwamba ameshamrudishia ndo aondoke, na ataondoka kwa usalama akishamrudishia. Ndugu yangu,
Huyu anaitwa nani kwako ambayo amepotelewa na hii mitukio?
Mimi naona tu kwenye mitandao za kijamii, lakini sina uhakika sasa hivi ndio naona. Jana ndio nilikuwa naona kwenye mitandao za kijamii. Ndiyo ndugu yangu.
Ila kiufupi, kwa hichi kitendo sio kitendo kizuri, kwa sababu nje na wame zetu pia tuna vijana ambao ni watoto wetu. Hatuwezi kuwa muda wote kusema tuna uwezo wa kuwalinda watoto wasitoke nje kucheza au tuwalinde wame zetu kwamba wasiende makazini watakutana na hichi kitendo. Sio kitendo kizuri, hakipendezi kiufupi. Kwa hiyo kwa kuwa serikali imefuata mkondo wake, basi ngoja tuwasikilize serikali wenyewe watatuambiaje juu ya hilo. Ila sio kitendo kizuri. Kwa maana yangu ni wangechukuliwa hatua wote, kwa sababu hatujui hapa Dodoma wapo wangapi na hatujui wamegawanyika sehemu ngapi na ngapi. Na hatuwezi kusema kwamba tujifiche au tuache kutembea au tusipeane hata na watu mikono kwa sababu hiyo, hapana. Kwa mimi maoni yangu ni hayo tu, tuwe makini sisi wenyewe kwanza kabla ya wao serikali.
Jina na unatokea wapi?
Mimi kwa jina naitwa Kibotele. Kwa jina naitwa Kibotele, ni fundi simu wa barabara sita. Mwanzo wa tukio. Huyu bwana mkubwa aliyokuja ambaye anafanya matukio haya alikuja ofisi ya bwana Manywele ambayo ni opposite na tulipo hapa. Ofisi ya tatu kutokea hapa tulipo. Kipindi anakuja alienda kupiga story na bwana Manywele ambaye ni fundi wa kuflash software. Katika maongezi kwamba ikaonekanika yule bwana ni mtaalamu sawa wa mambo ya kienyeji. Akamwambia sawa, mimi hayo mambo sihusiki nayo. Mimi nafanya shughuli zangu zinajipatia riziki, hayo mambo mimi sihusiki. Akamwambia je, itakapotokea labda mtu akakufanyia miujiza unaweza ukaamini? Akamwambia inategemea, naweza nikaamini au asiamini. Sawa. Basi yule bwana akamwambia basi nitakuja kwa muda mwingine. Akamgusa kwenye bega akaondoka. Kipindi anaondoka akatoka ofisi ya Manywele akaja ofisi ya pili ambapo hapa ndipo tulipo. Umeshanielewa? Na alipokuja ofisi ya pili ambapo hapa tulipo, ndio akamkuta yule dogo ambaye ni mhusika wapo. Sawa. Akaongea ongea naye, baada ya maongezi akamwambia, je, nikikufanyia miujiza kidogo kitakachotokea unaweza kaamini? Dogo akamuuliza miujiza gani ambayo unaweza kunifanyia mimi ili niamini? Akaambia basi subiri. Akamgusa. Gusa ndo
Alimgusa sehemu gani?
alimgusa tu kwenye bega.
Kwenye bega.
Kwenye bega tu. Sasa kipindi anapiga story yule bwana Manywele ofisi ya pili alipoanzia ndio anasikia kama kuna utofauti. Kugusa nyeti hamna. Kugusa nyeti hakuna. Akaja anakimbia ndo akamkuta hapa. Anapiga story na dogo, akamwambia dogo, huyo ni mchawi. Anachukua nyeti za watu. Dogo akamuuliza vipi? Akachukua huyu alikuwa kwangu kachukua nyeti zangu. Umeona? Anasema kweli jamaa sasa anataka kukimbia, ndo bwana Manywele kama amemshika. Manywele alivyomshika mkono akamwambia huwezi kuondoka. Akamwambia dogo kajikagua. Sasa dogo ndio tunaingia ndani anakuangalia nyeti hamna. Nyeti hamna. Umeona? Sasa basi huyu bwana akataka kukimbia. Kwa hiyo tukamshika. Tulivyong'ang'ania sasa unajua kidogo ile taharuki ya watu. Watu bana akamwambia mwacheni kwanza tumuhoji. Sasa yani yeye shida yake akimbie. Kutaka kukimbia watu wakamng'ang'ania ndio kwanza kumpiga. Sawa, baada ya kumpiga kidogo tukaona kwa usalama. Maana anaweza kauawa hapa tena shughuli kaanza upya. Ndio tukamfungia ndani kwa niaba vitu vya watu virudi.
Umeshanielewa? Watu wanachokihitaji kwamba mpaka hapa ilivyo inatakiwa nyeti tayari za mtu mmoja zimerudi. Bado nyeti ya mtu mmoja.
Yeye mwenyewe ndo alimrudishia.
Yeye mwenyewe, yani hivi tunavyoongea yuko ndani huko. Baada ya kipigo kikali karudisha nyeti ya mtu mmoja, bado ya mtu mmoja.
Aliyerudishiwa yuko wapi?
Watu wako ndani.
Wote kwa pamoja Na ambaye pia hajarudishiwa.
Wote wako ndani. Aliyerudishiwa na ambaye hajarudishiwa wote wako ndani. Na mtuhumiwa yote na wote wako ndani. Kwa hiyo hapa ndio mwenyekiti kaja kaingia ndani. Kuna uongozi wa barabara sita wa mafundi, mmoja wa mafundi na wenyewe wapo ndani. Kwa hiyo hapa tunachokusubiria Warudishiwe, baada ya hapo ndo mambo mengine yafuate.
Warudishiwe.
Kwa yule mtu ambaye anafanya mazingaombwe ya kupoteza nyeti, Unamfahamu kwa jina au ni mwenyeji wako?
Yeah. Ni mgeni. Ni mgeni eneo hili. Kuanzia barabara ya 9 kuja mpaka ya 6 ni mgeni. Hatujawahi kumuona eneo hili.
Yeye amekuja tu amesema kwamba anataka kufanya mazingaombwe.
Mazingaombwe yeye. Sasa hatuelewi mazingaombwe namna gani ya kupoteza nyeti za watu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kibotele.
Kibotele.
Yeah, fundi simu. Ni mkazi wa hapa, ni fundi wa hapa barabara ya 6. Ofisi yangu hapo.
Poa poa.
Kwa majina anaitwa Meshack Baltazar.
Ndio.
Ni mwenyeji wa maeneo haya na ninafanya biashara ya chakula.
Sasa unaweza ukaelezea tukio lilikuwa la namna gani na tukio lilikuwaje na aliyefanyiwa unamjua kwa namna gani?
Hasa aliyefanyiwa ni rafiki yetu, kijana ambaye tuko naye hapa kila siku. Na wakati tukio linaanza sisi tulikuwa mbali kidogo. Kwa hiyo dogo alivyoanza kulalamika kidogo kidogo, tulikuwa na story ambazo story zenyewe zinahusiana na mambo kama haya ambayo yametokea Dar es Salaam. Sasa wakati dogo anapiga kelele, sisi tulitoka sababu tulikuwa karibu naye. Tukaja tukamsikiliza. Wakati tunamsikiliza tayari palikuwa pameshaanza kuwa na taharuki kama watu 6 7.
Yaani anapiga kelele wakati anagombana na huyo mtu au anapiga kelele
Mwanzo wa kwanza anapiga kelele kiivo. Alianza analalamika anaomba kurudishiwa. Sasa wakati anasema naomba nirudishie mwanangu, naomba nirudishie, tulikuwa tunajua naomba nirudishie nini. Baadaye alianza kusema naomba nirudishie nyeti zangu na nini na nini. Ndio hapo watu tukawa kama tumeshtuka. Tulivyokuja ndo mimi ndo mtu wa kwanza ananiambia Mesha, huyu kachukua sehemu kanishika, ni sehemu zangu za siri zimetoa, zimefanyaje? Zimepotea, zimemungudika kwa ndani, zimebaki kidogo. Yaani mimi nikamwambia mtuliza pressure. Ndio akasema nakwambia kweli, nikamwambia jamaa mmoja anaitwa Manuel, mimi ndio kamsikilize dogo. Yule jamaa akaja akathibitisha. Sasa haya ni mambo kidogo ambayo kiufupi tunaweza kaingiza kwenye imani za kishirikina. Basi tukaambia watu wazima waliokuwepo wanatushinda umri kwamba hebu ingieni ndani na kijana mkague, mjiridhishe, muongee na mtu ambaye amefanya nini, amemshika, kwa sababu alikuwepo karibu. Ndio akawa ameingia naye ndani, wakawa wanamuhoji. Jamaa alikiri kwamba wala amemshika, na wale mshika kijana walisema nyeti zake zimepungua kwa kiasi cha kurudi ndani kidogo. Ya, ndio maelezo ambayo niko nayo. Yaliyofuata ni kuwa tunatuliza fujo kwa watu tu, wasimdhuru yule ambaye anashukiwa kufanya jambo hili.
Pengine huyo ambaye amefanya jambo hili labda pengine mshawahi kumuona anafika dukani mara kwa mara na anaongea na mshikaji ama ananunua kitu, ama ndo mara ya kwanza wamekutana naye na kumuona?
Umati wote unaeleza kwamba ndio mara ya kwanza wanamuona.
Ni mgeni of course.
Sio mwenyeji, ni mgeni. Hata Kiswahili unaambiwa hajui vizuri kwa wale mmoja. Unaelewa? Sio mwenyeji wa maeneo haya. Mimi ambaye niko hapa wakati bado yuko nje anapigwa mpaka nikasaidia kutuliza ghasia arudi ndani, sijawahi kumuona. Ndio namuona siku ya leo.
Sasa wewe kama kijana, kama mtoto wa kiume, kutokana na mambo yanayoendelea sasa hivi kwa watoto wa kiume, tunaona wimbi la ushoga limekuwa kwa sana sasa hivi, mambo ya kuibiwa nyeti. Una neno gani la kuongea kama mtoto wa kiume? Unaona mtoto wa kiume anaelekea wapi? Pia wewe kama mzazi na kama
Na mimi kwa maoni yangu nafikiri jambo ukisema jambo la ushoga kwanza kidogo liko tofauti na hili. Hilo lina sura yake mpya kabisa kwenye ulimwengu wa sasa. Tunaelewana? Kwanza ni sisi vijana wenyewe kujitambua. Ushoga hatujajua. Kwa asilimia kubwa wale wanaokuwa mashoga ni kwa sababu ya kutokutaka kufanya kazi au la. Na wote tunajua kwa kijana yote ambaye anajishughulisha na kufanya kazi, pesa sio kwamba zinakuja kwa pupa. Pesa zinahitaji utaratibu, ni kutafuta taratibu taratibu. Mwenyezi Mungu anakujalia, unapata riziki yako. Ukikosa pia shukuru Mungu. Tunaelewana? Ukiniambia ushoga unatokana na kwamba labda maisha ni magumu mtaani, sidhani.
I mean kwamba tuambie ni kutokana na haya matukio yote yanayoendelea kwa pamoja. Kama mtoto wa kiume una maoni gani au unaona mtoto wa kiume anaelekea wapi? Kuibiwa nyeti na vitu kama hivyo. Kwa sababu hao wanaibiwa ni baba wa kesho na vitu kama hivyo. Na ni wanaume wenye familia zao.
I say mimi kwa ombi langu, kama inawezekana haya mambo, hili wimbi la haya mambo kupunguzwa ama kupigiwa kelele sana na kudhibitiwa, basi lidhibitiwe, kwa sababu haya matukio yamewahi kuwepo kipindi cha nyuma yanayofanana na haya, zama zile za kusema marubini wanakatwa sijui na nini na nini viungo, lakini leo tunaona hali imetulia. Kwa kama hata hii hali imekuja kwa kasi hii, basi naamini kuna namna serikali inaweza kukaa na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa mila, sijui jadi, sijui waganga, sijui nini, ambao wanatambulika kwa mujibu wa sheria, na wakiwemo viongozi wa dini, wakaangalia ni kwa namna gani wanaweza wakatuliza hili wimbi, ili tuokoe hii jahazi, tuokoe hiki kizazi, kwa sababu hii ni kama mara sasa tunaweza tukaifanya ni tukio la tatu ambayo mawili yametokea Dar es Salaam, lingine kwa mchana huu na lingine limekuja kutokea Dodoma hapa hapa. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kama viongozi wa serikali wakaitisha labda kikao cha dharura, viongozi wa dini, waganga wa jadi wanaofahamika kwa mujibu wa sheria wana uwezo wa kuratibu hili jambo na wakaona linaendaje.
Asante.